Mbegu ile inastahili tupande.
Now, Kwale beehive keepers want the Kenya Bureau of Standards to reduce fees charged for stickers to allow their honey in supermarkets. While they have successfully moved from subsistence to large-scale production, the cost of compliance is currently the thing standing between their honey and the lucrative shelves of Kenya's supermarkets.
Serikali ya kaunti wanajua kwamba Tingani ni kitengo kimojawapo muhimu. Wametusaidia hata mizinga mingine tumezidi kuingiziwa mizinga. Wanasema kwamba wameletewa mizinga hii, naona ni mingi hii mizinga. Nasema ndio mizinga basi, ndio pesa ziko hapa. Tunavuna, inaingia asali yote hiyo tunavuna, tunajisaidia kwa maisha yetu na kusaidia jamii na kulinda watoto wetu.
Maanake mwisho wa siku sisi tunalenga soko kubwa, supermarkets na kadhalika. Kwa hiyo product haiwezi fika kule mpaka iwe iko na ile nembo, maanake hizi ni consumed products. Kwa hiyo halmashauri ya ukadiriaji wa ubora wa bidhaa kupitia serikali, kama itawezekana, iangalie hivi vikundi ambavyo vina produce hizi products, wapunguze bei, maanake mwisho wa siku product kufika kule ama iwe consumed na mwanajamii ama na mwananchi mpaka kuwe na hii nembo.